Tena saa kuweza kuendeleza kipindi chetu Keto wa Lugha. Na kuna wengi wakati tumekuwa tunapata kopo la maji, kuna wengi walikuwa wanasema wanatamani sana wasikie pia Naomy akigani mashairi ama sijui ni kukariri.
Uhariri
Sawa, nitakuwa nalikariri shairi pale nikimalizia nisusie.
leo.
Nisusie leo. Sijui nisusie ama niendeleze. Nitakuwa najua kama nitakuwa nasusia ama nitakuwa naendelea. Karibu sana kama ndio unafungulia televisheni ya kwako ama runinga yako, karibu sana, tunaendelea tu kukujuza kuhusiana na mashairi ama ushairi. Tunatakiwa tuzingatie nini? Tumeangazia kuhusiana na miundo pamoja na umbo la ushairi na vile vile tukazungumzia kuhusiana na uhuru wa mshairi ama ile leseni, idhini ambayo unatakiwa kufanya katika utunzi wa mashairi. Na wakati tunaangazia kuhusiana na hayo, basi tutakuwa tunazamia bahari la ushairi.
Naam.
Bahari la ushairi ni lile ziwa Victoria, bahari ni gani? Unajua ukisikia bahari unajua ni kama maji yako mengi pale, ndiposa ukaingia pale.
Naam.
Mwalimu Kiamboni, bahari la ushairi ni nini hii?
Bahari, naweza kusema bahari ni jina ambalo huwa tunalipa shairi hususan yule mwandishi wakati anaanza kuliandika, ile mtiririko wake huwa inajumuisha kwa mtu kuelewa kile ambacho anakiandika. Wakati tuliandika tuliangazia pale mwanzo kuhusiana na muundo, hii sasa tunaingia ndani zaidi. Muundo kama huu unaitwa nini?
Ndio kwa maana unaitwa bahari.
Bahari.
Mwalimu, nilikuwa nadhani ni bahari la Hindi ama ni bara Hindi ile maji yako mengi.
Bara Hindi.
Sasa mimi naingia ndani ya hilo bahari. Si unajua
Naam.
Unatumbukia ndani.
ukiambia hivyo mwanafunzi anaweza dhani ni unaingia kwenye maji mengi.
Hapana.
Ehe.
Sasa kwa hivyo kwa madhumuni ya mwanafunzi haswa tunapo swali mara nyingi huwa inakuja eleza bahari ya ushairi.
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 Jambo la kwanza ambalo mwanafunzi inafaa azingatie, shairi hili ni la aina gani? Ambayo tulishaeleza. Je, ni tarbia? Je, ni tathlitha, takhmisa, tasdisa?
Takhmisa, tasdisa.
Akisha anasema tu kwa mfano tarbia, anaeleza lina mishororo minne katika kila ubeti. Jambo la pili ambalo na mwanafunzi inafaa pia azingatie, vipande. Shairi kama liko na kipande kimoja, anasema shairi hili ni la utenzi. Shairi hili kama liko na vipande viwili, anasema tu mathnawi, pale tunaita mathnawi. Shairi kama liko na vipande vitatu, tutaliita ukawafi. Shairi hili kama liko na vipande vinne, tutaliita bantudi. Naam. Ile nyingine ambayo inafuata ni vina pia. Na vina tulikuwa tumeeleza, anaangalia zote vina vya kati na vya nje.
Na vya nje.
Na sasa upande wa vina nitampisha mwalimu mwenzangu aweze kueleza.
Ehe, karibu mwalimu.
Okay. Kuna urari wa vina. Urari wa vina, kwanza vina tulizungumzia ni sauti. Na sauti yenyewe inapatikana katika mishororo. Japo wakati tunazungumza labda kina cha kati au kina cha mwisho, mfano leo naligota gogo go.
Hiyo ni Naligota gogo.
Leo naligota gogo kina dada nawaambia a.
Dada sina.
Wakati nazungumzia go na a ni kina cha kati na cha mwisho. Na tunapoangalia kitu ambacho kinaitwa bahari kwa kuangazia kina cha kati na cha mwisho, tunaangalia mpangilio katika shairi nzima. Mfano, iwapo kwenye ubeti wa kwanza tuna ile na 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 ile ya kati.
Yote.
Ehe, na na. Kisha ya mwisho tuna pa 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 pa. Kwenye ubeti wa kwanza.
Ubeti wa kwanza.
Kisha ule ambao unafuata unabadilika. Tunakuwa na sa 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 sa. Kisha mwisho tunakuwa na ka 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 ka. Yanabadilika yote. Shairi kama hilo bahari tunaita ni ukaraguni. Shairi ambalo vina ama kina cha kati na cha mwisho kinabadilika katika shairi nzima.
Shairi mzima.
Ukizingatia katika kila ubeti.
Ubeti.
Ubeti wa kwanza tuna ta na pa. Ya pili ma na ka.
Ubeti wa pili nakaa. Ubeti wa tatu.
Ta na ma inabadilika. Tunaita shairi la ukaraguni.
Ukisalia hapo kwa vina zinabadilika ukaraguni.
Ukaraguni.
Na hili lenye ubeti wa kwanza, wa pili mpaka wa nne, vina vyote vinafanana.
Kisha tuna ile urari wa vina ambavyo unasema kwamba ya kati inasalia kwa vile vile, labda ni ma, shairi nzima katikati. Kisha tuna ile nyingine ambayo ni la mwisho, kina cha mwisho tuna ta.
hadi mwisho, tunaita shairi la mtiririko.
Mhm. Shairi la mtiririko.
Mtiririko, kina cha kati na cha mwisho.
Na labda kwa hili shairi vina vya katikati ama vina vya kati na vina vya mwisho vinafanana. Hilo shairi linaitwaje?
Shairi ambalo ina vina
Vina vya kati na vina vya mwisho vinafanana.
tunaita tu mtiririko. Mtiririko.
Mtiririko bado. Aha.
Kisha tuna ile ya mwisho ambayo unaitwa ukara.
Mhm. Mhm.
Ukara ni pale ambapo labda kina cha kati kinasalia kuwa vile vile katika shairi nzima.
Mhm. Mhm.
Kama ni na, kuanzia kwanza hadi ya mwisho inasalia nzima.
Mhm. Mhm. Mpaka ya mwisho katika shairi lote. Mhm. Mhm.
Kisha upande huu wa mwisho ambaye ni kina cha kati kinabadilika badilika, tunaita ukara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ine kina cha mwisho tunaweza kuwa na ubeti wa kwanza labda ma, ubeti wa pili ne, pa, ni yanabadilika, lakini cha kati inasalia na ukara.
Kina cha mwisho. Mhm. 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 Ne. Mhm. Ukiteremka. Mhm. Lakini vina vyote vya kati inaitwa nini?
Na tunaweza kuibadilisha pia, unaweza kupata ile shairi ambalo la kati inabadilika badilika, lakini cha mwisho inasawia ile ile.
Ukara. Ehe. Ehe. Badilika, lakini za mwisho sawia. Mhm. Aha, tunaendelea kusonga mbele.
Ukara.
Walimu wanaendelea kueleza vizuri sana. Na mwanafunzi, najua mahali popote ambapo unatutazama uko na kila sababu. Kama wewe ni mmoja wa wale ambao pale shuleni wewe ndio mshahiri mtarajiwa, basi inastahili kwamba ukuwe unanakili baadhi ya vigezo ambavyo walimu wanaendelea kuvitoa siku ya leo. Labda mwalimu, tukiendelea.
Nataka sasa nije kwa upande wa tuseme kibwagizo, na unapata kwamba katika hiyo bahari kunapata kwa mfano kuna shairi ambalo neno la mwisho ama kibwagizo kimefupishwa.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano unapata kwa mfano mshororo wa kwanza, wa pili lipo na urari, lakini unapata wa mwisho kwa mfano mizani pengine ni chache.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bahari kama hiyo tunaita msuko. Pale unapata kwamba mshororo pengine inaweza kuwa pengine na mizani kama 12 hivi.
Mhm.
Bahari kama hiyo tunaita msuko.
Mhm. Mhm.
Nyingine unapata kwamba shairi hili unapata kwamba halina kibwagizo. Unapata kwamba linabadilika badilika. Unapata kwa mfano kama shairi kwa mfano neno limesha kwa mfano tunaenda nyumbani, sote twafurahia.
Mhm. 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 Mhm.
Ubeti ambao unafuata pia vile vile inabadilika.
Mhm.
Kwa katika bahari hiyo tunaita sabilia.
Mhm. Sabilia.
Naam, tunaita sabilia.
Mhm. Ehe, na wakati tunaangazia kuhusiana na sabilia, kuna hili shairi ambalo liko tu na kipande kimoja. Hilo shairi linaitwaje?
Hiyo inaitwa utenzi ambayo nilishaeleza.
Ulishaeleza, ni iko tu na kipande kimoja peke yake.
Utenzi kimoja, utenzi. Naam.
Sasa hilo tunafanya aje? Manake itakuwa na zile ni vitone ama ni vipumuo
Vipumuo.
Vipumuo
mpaka mwisho, vitenzi vina vyake vinasalia hivyo
kuwa tu moja ile ya mwisho tu,
Inakuwa hivyo.
moja tu ya mwisho.
moja tu.
Naam.
Aha, utenzi inaitwa utenzi.
Inaitwa utenzi. Naam.
Tunaendelea kusonga mbele, walimu wananipa raha kabisa. Mwalimu Kiamboni, ustadha. Ehe.
Kisha tuna mpangilio wa maneno.
Mhm.
Mpangilio wa maneno huwa yanapatikana katika mashairi.
Mhm.
Kuna ile mfano kama hapo kuna shairi hapo moja, ipo siku.
Mhm. Ipo siku.
Ipo siku.
Mhm.
Unapoiangazia hiyo shairi hilo, unapata maneno yanajirudia rudia haswa katika kipande cha kwanza shairi nzima.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ipo sababu 27.
Ipo sababu.
Ipo sababu.
Mhm. Mhm.
Ukweli kuna sababu. Unapoangalia kwenye ubeti wa kwanza umesalia tu kule kule.
Ukweli kuna sababu. Mhm.
Ubeti wa pili, wa tatu, wa nne hadi wa mwisho.
Ukweli kuna sababu. Mhm.
Tunaita shairi hili ni la kikwamba.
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 Kumaanisha ni neno?
Neno moja limetumika kama kiguzo katika shairi nzima.
Aha.
Hakuja kuwa na ile mabadiliko, imesalia kuwa ukweli kuna sababu katika kila.
Kwa kipande cha kwanza, lakini kwa vipande hivi vingine inabadilika, kwa kipande cha pili kinabadilika.
Inabadilika, ina shida. Ndio.
Hiyo iko sawa.
Iko sawa. Tunaita shairi la kikwamba.
Mhm. Kikwamba. Aha, aha.
Kisha tuna ile shairi ambalo mfano kama hapa ukweli kuna sababu ni kibwagizo ambacho ni upande wa pili.
Aha. Mhm. Mhm.
Kinatumika kama kianzishi katika ubeti ambao unafuata.
Mhm.
Mfano, iwapo hii ingeishia hapo ukweli kuna sababu, ubeti huu wa pili ungeanza na ukweli kuna sababu.
Mhm. Mhm. Sababu. Mhm.
Unaona, tunaita shairi kama hili la pingu ama mkufu.
Mhm. Mkufu. Mhm.
Mkufu, shairi ambalo upande wa pili ambao ni wa kibwagizo kinatumika kama kianzishi katika ubeti ambao unaofuata.
Mhm. Mhm. Ubeti unafuata.
Ndio.
Aha. Na tunaweza kusonga mbele. Labda wanafunzi, kuna wale wanafunzi ambao huwa wanapenda maswali sana. Wanauliza kama mimi ni mtahiniwa, Wewe ni mtahini, labda swali ambalo linaweza ulizwa wanafunzi kuzingatia tuna huu bahari la ushairi ama bahari ya ushairi, swali lipi ambalo labda unaweza kuwapa wanafunzi ukasema kwamba sasa fanyeni, ama ni lote tu unauliza eleza bahari la ushairi?
Mara nyingi nikija huwa nataka angalau uchambue ile shairi lote, na unapata kwamba bahari ya ushairi ni pana.
Mhm, mhm,
Sasa kwa hivyo unapata hutegemea na swali jinsi ambavyo swali limekuja.
mhm,
Naam, sasa kwa kuongezea tu kwa jinsi ambavyo mwalimu ameeleza, kuna ile pia bahari nyingine ambayo wanafunzi huwa inawakanganya sana.
mhm, mhm, mhm.
Inaitwa mkarara.
Mkaro, ehe, ehe, ehe,
Inaitwa mkarara. Unapata kwamba mkarara ni unapata kwamba neno ama kipande kizima kinatanguliza kila ubeti. Kwa mfano, kama ubeti wa kwanza, kwa mfano, ukweli kuna sababu.
mhm, mhm, mhm.
Unapata kwa mfano, mshahara ambayo inafuata ni tofauti, lakini ubeti ambao tena ni ukweli kuna sababu.
Ya kwanza inafuata. Mhm.
Hiyo bahari tunaita mkarara.
Na mwalimu alisema ile ingine inaitwa nini?
Kikwamba.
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 Kikwamba na mkarara, sinaona ni sawa.
Ni tofauti. Kikwamba unapata kwamba neno ama kipande kizima kinatoka mwanzo mpaka mwisho.
Ehe, ehe, ehe,
Inajirudia rudia.
Linajirudia rudia.
ehe.
Naam.
Lakini mkarara neno la kwanza, hiyo
Ni neno ama kipande linatanguliza
mshororo wa kwanza
Wa kwanza.
kila ubeti.
kila ubeti.
Alafu pia bahari nyingine ambayo pia nitajaribu kueleza ni zivindo.
Mhm, mhm. Zi,
Zivindo, zivindo.
Ehe.
Pata kwamba zivindo ni neno linatumika kueleza maana zaidi ya moja kwa ushairi. Kwa mfano, shairi kama hili kwa mfano, panda nielekee milimani.
Mhm, mhm, mhm.
Alafu panda nitie mbegu kwa mfano ardhini.
Ardhini.
Unapata kwa mfano neno kama panda inatumika kutoa maana zaidi ya moja.
Mhm. Panda. Mhm,
Unajua kwamba pale ni bahari ya zivindo.
mhm. Usha zivindo.
Naam.
Ehe.
Naam.
Mnanifunza mpaka nasikia. Unajua ni kitambo sana nikisoma ushairi.
Naam.
Tunaendelea kusonga mbele. Hii shairi hili ama bahari hii ya ushairi inatainiwa kwa wanafunzi wa kidato kipi? Ni wote kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, ama ni wale wanafunzi wa shule za msingi, ama ni wanafunzi wepi?
Siku hizi hata wale wa shule ya msingi pia wanatahiniwa,
Wanatahiniwa.
Mhm.
shule ya upili pia wanatahiniwa.
Unaweza uliza mwanafunzi wa shule ya msingi aeleze bahari la ushairi.
Katika shule za msingi huwa wanazingatia tu mishororo, idadi ya mishororo.
Mhm.
Shule ya mishororo.
Mhm, mhm.
Idadi ya mishororo au kibwagizo tu pekee.
Mhm. Mhm. Lakini
Hawaendi zaidi ndani, manake bado mtoto bado ni mchanga.
mchanga.
Lakini tunapoingia kwenye sekondari kule,
Mhm. Mhm. Naeka yote.
basi.
Bahari utalipata kote. Labda kabla.
Kuna bahari pia hii ya msemele ambayo labda yule mtunzi anazingatia zaidi ya methali, semi na nahau.
Mhm.
Tunaweza kuita hiyo bahari ya msemele.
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 Anazingatia?
Anazingatia tu ile misemo, nahau, semi na methali.
Mhm. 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 Liko kwenye shairi. Mhm.
Ameiweka kwenye kama kizingiti kwenye shairi.
Kwenye shairi. Oh, la
Unaposoma unaona tu ni misemo tu, japo ikifikira kitambo uling'ambua kwamba hii ni methali inakuwa ni ngumu.
msemo imetumika, ni msemo ama ni
Ama pia mafumbo.
Mafumbo ya
ehe, ehe. Labda lingine mwalimu,
Alafu pia jingine pia kuna ndura mandhuma ama mandhuma. Wengine wanasema hivyo. Pata kwamba hili ni shairi ambalo kwa mfano ukwapi linatoa wazo, alafu utao linatoa jibu.
Jibu.
Kwa mfano, acha tuseme kwa mfano.
ni kama ile ya majibizano.
Naam.
Eh,
Iko mbali na.
Hapana, ya majibizano ni tofauti ambayo linaitwa tutazungumzia baadaye.
tutazungumzia.
Na unapata kwa mfano hii, kwa mfano,
Aha. Alikuwa ni kama anauliza swali alafu yajibu yanajijibu
alafu anajijibu mwenyewe.
Japo kwenye mshororo
mwenyewe.
Kwenye mshororo mmoja, kwenye ukwapi na utao, kwenye mshororo tu mmoja.
mmoja tu. Utawa.
Ehe, ehe,
Kwa mfano, najihisi mimi mgonjwa, niende wapi?
aha,
Hospitali.
Unajijibu mwenyewe.
Unajijibu mwenyewe.
ehe.
Naam.
Sasa
Alafu unajibu mwenyewe.
ehe.
Alafu pia kuna pia bahari ya kikai, tukizingatia mizani.
Kikae.
Na kikai ni bahari ambayo tunasema kwamba shairi hili kwa mfano, kipande kimoja na kipande kingine, unapata kipande kimoja linakuwa fupi.
Mhm, mhm,
Na mara nyingi siku hizi unapata mara nyingi mizani kwa mfano inakuwa kwa mfano 12 kwa mfano.
mhm, mhm,
Kwa mfano niseme kwa mfano, ni mimi yule jabari, wananilaumu. Sitaki kuwa waheri, sitaki wananishutumu.
mhm,
Unapata kwa mfano kwa pale mizani kwa mfano ya kwanza ni nani, nyingine ni nne.
mhm, mhm. Nne.
Naam.
Mhm. Na ipo siku yaja unapata Ipo siku yaja. Unapata iko na kipumuo, alafu unapata hii ya bado ni ile yenye umesema.
Mhm.
Bado tu, bado tu, naam.
Mm.
Aha. Na
Kisha kuna kisarambe. Kisarambe.
Kisarambe.
kisarambe.
Kisarambe. Idadi ya mizani sasa tuna 8 huku kisha 8 huku, kwa ujumla 16.
Nane.
16. Hiyo inaitwa kisarambe.
Ni kisarambe.
Na hii ya majibizano,
Inaitwa gonjera.
ngonjera. Yenye unapata huyu anaongea alafu
Mhm. Ubeti wa kwanza labda bwana kitongoji anauliza.
anauliza, wewe unajibu.
Kisha nami namjibu. Pia wewe nao unaweza kuingilia na ubeti wa tatu.
Watatu.
Tatu.
Oh.
Kisha hiyo ni majibizano kati ya watu tatu.
Watatu.
Mfano labda mimi ni baba, wewe mama, kisha tuna mtoto wetu wa kwanza, majibizano.
Aha. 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 Mtoto. Ngonjera.
Mm.
Hiyo na hiyo ndio watunzi wengi wanafanya ngonjera ama wanafanya lipi?
Ni wachache, manake kwenye tamasha ya muziki labda ndio inatumika kule kwa wingi.
Aha. Kama nyinyi hapa na kama nyinyi hapa, lenyu ni gani?
Ehe.
Sisi hutunga mashairi yoyote.
Hatuna mipaka, hatuna mipaka.
Hata pia mashairi ya ngonjera niko nayo.
Mko nazo.
Mhm.
Haswa wakati mwingi hutumika katika mashindano ya shule wakati wa muziki.
Mm.
Aha.
Naam.
Mm.
Aha, ndio hiyo mwelekezi wetu anasema muda haunasi. Sijui ni lipi limesalia tukiweze kumalizia. Mwalimu Vidonyi.
Ningependa kusema kwamba shukran kwa kipindi cha Uketo wa Lugha kwa wale ambao
Je, tumemaliza bahari lote?
bado hatujamaliza, ni
Tumelimaliza.
Bado yapo.
pana, tutaona wakati mwingine
Mm.
Tutaona.
tukipata muda.
Aha, aha.
Mhm.
Sasa ningependa kupea shukran kwa mwelekezi wa kipindi na pia wale ambao wanaweza kutufuatilia wakiwa pale nyumbani, wanafunzi na walimu na watu wengine. Kwa wale ambao wanataka kunifuata kwenye mtandao wanipate Malenga Kitongojini, YouTube Malenga Kitongojini. Na nitaka pia kuwapa wanafunzi ufahamu wa siku. Na hapa unapata kwamba tukiwa kule shuleni, staff room kwa lugha ya Kiswahili wanaita majilisi.
Majilisi.
Naam, majilisi.
Ehe.
Alafu tukija upande wa bweni, unapata kwamba gane ni bweni la wanaume, alafu dahalia ni bweni la wanawake.
Majilisi staff room.
Naam.
Mhm.
Bweni la kina dada linaitwa dahalia.
Dahalia. Alafu la wanaume inaitwa gane.
Gani?
Naam.
Tunakuja kwako Mwalimu Kiamboni.
Shukran watazamaji. Langu ambalo naweza kusema ni kwamba tuna kigezo cha ushairi, kitabu ambacho nimekiandika, na iwapo unaweza kulihitaji haswa kwa yule mwanafunzi ambaye ni wa kidato cha 3 na cha 4, basi nitafute kwenye nambari 0716224942. Tarejelea 0716224942.
Na ni yote ambayo utakuwa unapata hapa ndani ya Uketo wa Lugha, maanake itakuwa inapatikana hapa. Alafu kuna yule mtazamaji alisema nisiondoke kabla ni
Ehe.
Naam, naam, naam.
sijui nitaligani ama nitalikariri.
Sawa. Ligani.
Niligani.
Naam.
Mhm.
Nitajaribu tukiweza kumaliza Uketo wa Lugha siku ya leo. Asanteni sana kwa wale wote ambao mmekuwa mnatufuatilia kwenye mtandao wetu wa Facebook, Imani Television, na vile vile wote ambao wameweza kutuma jumbe. Mwelekezi wangu anasema ligani twende. Nitajaribu nione kama nitaweza
Ushaweza.
ama ni aje. Karibu. Mmenitweza hadharani WhatsApp na Facebook, metia nyundo ubani na yako shingo kupika kupiku, sifi moyo Kiamboni na amini ipo siku, nisusie mie leo ya kesho Mola tanipa. Hadi Jumamosi ijayo Maulana akijalia.
Ushajaribu.
Nishajaribu.
Mm.
Jumamosi ijayo najua Maulana atasaidia. Tutakuwa tunaligani kwa ustadi, tukiangazia tu uketo wa lugha, ambapo tutakuwa tuna gani lile shairi la uketo wa lugha ambalo litakuwa limetengenezwa ama limetungwa naye Mwalimu Vidonyi Lionel
Mhm. Mhm. Kabisa. Kabisa.
Naam.
Asena.
Mhm.
Hatuna la ziada, endeleeni kuwa na utazamaji mwema katika vipindi vyetu ambavyo vimesalia. Inshallah.